Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Pikipiki moja iliyokuwa inatoka barabara kutoka stendi ya Nyegezi kuelekea mjini Mwanza imeteketea kwa moto maeneo ya karibu na stendi ya Posta kwa kile kinachodaiwa kuwa imesababishwa na uzembe. Pikipiki hiyo ambayo haijafahamika usajili wala dereva wake imeteketea hadi gari la zimamoto lilipofika kuzima ikiwa katika hatua za mwisho. Mashuhuda wa tukio hilo wakizungumza na Mwananchi wamesema pikipiki hiyo imekamata moto wakati bado ikiwa inatembea, ndipo dereva alipoamuliwa kushuka ili kuepuka kuungua.
Yaani mpanda pikipiki amekuja akitokea huko maeneo, nafikiri sijui alikuwa anatoka huko Igogo sijui wapi, akawa anaelekea kwenda mjini. Sasa alivyokuwa anakuja, ninavyohisi, naona pikipiki yake ilikuwa na leakage, nadondosha mafuta. Sasa ilivyofika hapo ikalipuka. Basi baada ya kulipuka ndio nikamwambia laza hapo, uweze kuondoka, usije ukaungua na wewe. Basi akailaza hapo chini. Basi ikaendelea kuungua sasa. Ndio kilichotokea tu. Hajagonga wala hajadondoka wala nini. Lakini kwa uzoefu lazima pikipiki ilikuwa na leakage. Kwa hiyo ikalipua moto yenyewe na ikiwa kwenye mwendo. Yani alitoka huko anatembeza amepanda pikipiki yake kama kawaida.
Kawaje ikaanguka tu yenyewe, no?
Hapana, hiyo mwenyewe ndio tumemwelimisha kwamba laza hapo, maana yake ilivyolipua moto na yeye akashikwa na bumbuazi hivi amekaa pale. Ndio tukamwambia laza hapo, toka utaungua na wewe.
Yaani ndio wakati wenyewe.
Wananchi wao walichokosekana ni kwamba wameleta karibu mafire extinguisher hapa, mitungi yote iligoma. Ilishindwa kutoa hizo nani zake. Hamna elimu, kwa sababu kama kungekuwa na elimu watu wangeweza kuleta michanga. Michanga inasaidia kwa mambo kama hii, ajali za moto kama hizo za pikipiki, za nani, za petroli. Uwezo ukauzima kwa maji. Kuna mwananchi mmoja alikuwa anajaribu kuchukua maji kwenda kumwagia pale, lakini tulimkataza. Maji hayasaidii. Kwa sababu ujue kwamba moto kama ule wa petroli unapolipuka ni ile ni oxygen. Ni afadhali hata ukatafuta kitu ukaja kufunika, hauwezi kuendelea kuliko kumwagia maji.
Wakati tukio linatukia, walimwambia watu pikipiki yako inawaka bana. Baada ya kuambiwa akawa ameitupa chini, na baada ya kuwa ameitupa chini, baadaye akawa amekimbia. Naona baada ya kuwa ameidondosha, alafu naona mafuta yakawa yanavuja. Sasa ndio watu wakawa wameamua kumsaidia pale. Sasa wakati wanamsaidia, wakawa wamemwaga maji. Baada ya kuwa wamemwaga maji, baadaye ile bodaboda ikawa imelipuka. Kwa hiyo ikaendelea kuwaka hivyo mpaka fire wanakuja wale zimamoto, jeshi la wazimamoto wakawa wamekuja, lakini wakakuta imeshamaliza kuwaka. Kwa wakakuta tukio limeshaisha. Tunatoa wito tu kwa jeshi la polisi kwamba wanapopata taarifa basi wajitahidi kuwahi kwa ajili ya kuwasaidia, lakini wanapokuja baada ya kuwa tukio limeisha hawasaidii kitu chochote. Vyombo vya moto na wawe makini na vyombo vyao. Unaona, kwa maana hiyo anapohitaji kuwa mnataka kupanda kuendesha, lazima awe anakagua kile chombo chake, je, kiko sawa au hakiko sawa. Yawezekana hatujui kwamba labda ameendesha mwendo mrefu sana, labda pikipiki imechemka, hatuwezi kujua.
Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.